Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la TILL DEATH, yani mpaka kifo. Katika sehemu ya pili msikilizaji, kwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Travis alikuwa amepigiwa simu na madam kwamba anatakiwa kwenda kumchukua mwanae usiku huo, na akamwambia kwamba kama vipi anavyoenda basi asiende na gari ili asije kumcholesha pale nje kuonekana kwamba kuna mwanaume ameenda nyumbani kwake usiku. Hivyo aje kimya kimya na aingie kimya kimya. Nyumbani walishangaa sana kumuona mshikaji anaondoka bila gari. Jamani kaka, usiku wa manane huu anaondoka kwa miguu bila gari kweli? Mdogo wake wa kike alisikitika sana, wote wakiwa wamebaki na mshangao tu. Upande mwingine mwalimu Tanya mwenyewe mara baada ya kukata simu ya Travis aliitazama na kuibusu simu yake. Unajua kwa nini nimekuambia usije na gari Travis? Baba Tanya, nimekuambia kwa makusudi tu ili ukija usiondoke usiku huu, ulale hapa hapa. Nina kitu cha kuweza kukupatia special for you. Yaani maalum kwa ajili yako. Aliongea mwenyewe kwa kana tabasamu na kumwangalia mtoto Tanya ambaye alikuwa amelala kitandani kwake. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa ndani ya simulizi ya mapenzi iitwayo TILL DEATH, yani mpaka kifo. Mtunzi ni Elia Gweje, director Oweni ndo nakusimulia mkasa huu wa kusisimua kweli kweli na mapenzi. Simulizi Mix ndo aliyoandaa ndani ya S Mix Up, naipata simulizi hiki VIP zaidi uko unapata bila kusubiri. Kama unatumia iPhone basi unachukua kupitia 0677062012 kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi kwa haraka zaidi. Lakini ndani ya YouTube channel Simulizi Mix unaipata bure kabisa. Hivyo endelea kufuatilia, ukigonga mara X ya kutosha, una comment, una share, basi burudani inaendelea. Tuendelee na sehemu hii hapa msikilizaji ya tatu kujua nini kiliendelea. Mwalimu wa Tanya, yani Madam Kilala, alikuwa yuko chumbani kwake mbele ya meza ya urembo ya dressing table akijitazama na kujipodoa. Alipaka wanja na lipstick kwa mbali pamoja na poda usoni. Alijipodoa kana kwamba vile ana mtoko ya appointment, huku Tanya akiwa kitandani anaendelea kuchapa usingizi chumbani kwa mwalimu wake huyo. Hapa leo Travis, baba Tanya wala hatachomoki. Lazima aonje penzi langu, nimechoka kabisa kutazama kila siku na kuugulia homa ya mapenzi ndani kwa ndani. Kuzungumza chochote kwangu hutaki, na hata kama nikigusa wala huna habari. Mwanaume aina gani wewe? Ila ndo ninavyokupenda, maana najua kabisa kwamba nikiwa na wewe wanawake wengine watapata shida sana kuweza kupata kwa sababu ya ugumu wako. Licha ya hivyo, wewe ni mtanashati wa kizungu yani. Tunasema so so and so handsome. Licha ya kuonekanika mkubwa na nje hapo pia pesa unayo. Yaani nikikupata nimepata kila kitu, sijui hata limkeo hilo lililokuwa limekuacha lilikuwa linafikiria nini eti mpaka kuachana na wewe. Na inaonekana tu kwamba lina shida mpaka limethubutu kabisa kuzaba kofi. Kwa nini kulipiga na ukalitazama tu? Uliniuzi. Nitamani pale pale ningeweza kumfuata pale na kumtandika kofi kuweza kulipiza alichokuwa amekifanya kwako, lakini nikamwonea huruma tu. Na kingine ningeanzisha ugomvi usiokuwa na faida yote ile. Anyway, nachotakiwa kuwaza kwa sasa ni usiku wetu wa leo, mimi na wewe tuwe wawili tu. Na hakika utakuwa usiku ambao sitakuja kusahau maisha yangu yote. Kama swala la kumlea binti yako Tanya, ingawa sipendi watoto wa kuwakuta kivile, lakini nitakoma hivyo hivyo tu. Maana wahenga walishasema kwamba ukipenda boga basi penda na ua lake. Hakuna namna. Oh, sijui hata nivaje vaje jamani. Alijiuliza mwalimu huyo akiwa anatizama kanga ambalo kama jifunga mwilini akaona ni kama haifai. Akaivua na kuchukua kimtandio, ni kikoi chepesi hivi na kujifunga mwilini kikiwa kifupi sana ambacho kichwa kimeishia mapajani huku mabega yakiwa yako wazi. Akatabasamu na kujipapasa papasa mwenyewe mwilini akijishikashika kutoka kifuani mpaka kiunoni, akishusha bondeni huko kwenye tunda, akiwa amefumba macho akivuta picha kama vile yupo na Travis anabusiwa busiwa, na ndipo simu yake ilipoita na kumtoa kwenye dimbwi la mawazo ya kimaaba. Akafuata haraka haraka na kuipokea kisha akaweka sikioni. Madam, hello baba Tanya, umefika wapi? Nafikiri nipo nyumbani kwako mlangoni kabisa kwa jinsi ulivyonielekeza. Oh, nakuja. Alijibu na kuweka simu haraka haraka, akatoka mbio kwenda sebuleni huku ukimtandio alichojifunga kikimwanguka na ndani akiwa amevaa chupi tu nyembamba ambayo ilijichora kwenye mtandio huo ambao una aksi anaonyesha mpaka mambo ya ndani. Akaufuata mlango wa kutokea nje na kufungua taratibu na kukutana na Travis baba wa Tanya akiwa amesimama mlangoni huku akitabasamu. Akadua kwa sekunde kadhaa bila kuzungumza. Madam Clara, Travis akamuita kwa sauti ya chini sana huku akimtazama mwanamke huyo kwa kumpandisha tangu chini miguuni mpaka usawa kiunoni, akiangalia hipsi pana za mwalimu huyo wa bintie, na chini ya kitovu palikuwa pamejichola. Mwanaume huyo akajilamba midomo. Karibu baba Tanya. Madam Clara alimjibu kwa sauti ya chini na ya kudeka, kisha akageuka na kurejea ndani, lakini mara ghafla mkono wake ukadakwa na baba huyo wa mwanafunzi wake wa shule. Madam Clara aligeuza shingo akamtazama taratibu akipeleka kidole chake kinywani na kuanza kukinyonya. Mbona unawahi kutangulia? Travis akamuuliza akiwa ameshikilia mkono wake. Jamani, siwahi. Sasa mbona umesimama mlangoni? Karibu ndani, ingia. Nitaingia lakini ngoja kwanza, kuna neno ambalo nataka nikwambie Madam Clara. Travis alimwambia na kumvuta mazima mpaka kifuani kwake wakiwa wamesimama pale pale mlangoni. Vifua vyao vikagusana. Mwalimu huyo wa Tanya akatazamana uso kwa uso na mwanamume huyo, midomo yao ikisogeleana kwa ukaribu. Neno gani ambalo unataka kuniambia? Ash. Kabla hajamaliza swali lake aliguna baada ya kuhisi mikono ikimtembea kiunoni taratibu, ikimpapasa na kumtomasa tomasa nyama za kiuno chake taratibu. Madam Clara akafumba macho akisikilizia raha za kutomaswa tomaswa na mikono ya mwanaume huyo mwenye nguvu, mwenye mwili wa kujenga kimazoezi, ambao nguo yoyote ile ambayo akivaa basi inamkaa vyema kabisa. Mkono mmoja ukaendelea kutalii tu kwenye maeneo ya kiuno chake mpaka nyuma kabisa kwenye makalio yake, na mwingine ukapanda mpaka kifuani mwake na kuanza kumtomasa na kumpapasa papasa manyonyo yake. Pumzi za Madam Clara zikabadilika wakati akiwa amefumba macho kwa hali alizokuwa anazisikia za kupapaswa na mikono ya mwanaume huyo, ambaye taratibu alisogeza midomo yake kwenye sikio la mwanamke huyo, mwalimu wa bintie Tanya. Nachotaka kuambia ni hiki. You look so beautiful and you are so sexy. Akimaanisha kwamba ni mrembo na anatamanisha sana. Alimsifia kwa kumnong'oneza sikioni. Sauti nzito ya mwanaume huyo ilipenya kwenye ngoma za sikio la madamu huyo Clara na kumsisimua, akihisi mpaka nywele zinamsimama. Akafumbua macho yake taratibu akiwa ameshaanza kulegea mwili, yupo tayari kwa chochote kile kitakachofuata. Akaupeleka mkono wake yeye mwenyewe kwenye mtandio wake chini ya kitovu, katikati ya mapaja kwenye tundu na kupagusa, akajikuta tayari ameshachafua. Thank you Travis, you're so handsome. I love you and I love you so much. Akimaanisha nakupenda, nakupenda sana. Aliongea huku mkono mwingine ukiwa unashika kidevu cha mwanaume chenye ndevu fupi fupi zilizochangwa vyema kabisa zikiwa na mvi chache nyeupe. Sio za uzee, ni za kurithi msikilizaji. Nakupenda pia Madam Clara. Travis alimjibu huku wakitazamana machoni na taratibu wakasogezeana midomo yao ambayo iligusana ili waanze kunyonyana mate ya denda pale pale mlangoni wakiwa wamesimama. Madam Clara, Madam Clara. Madam mwalimu huyo wa Tanya akashtuka baada ya kuitwa huku akipungiwa mkono na Travis ambaye alikuwa amesimama mbele yake mlangoni, hajaingia ndani bado msikilizaji. Kumbe yalikuwa ni mawazo yake tu, wala hata hakukuwa na chochote kilichotokea kati yake na mwanaume huyo, baba wa mwanafunzi wake mlangoni. Oh, sorry baba Tanya. Karibu, pita ndani. Alimfungulia mlango zaidi huku akiwa anajikuna kichwa akijilaumu kimoyomoyo, kwani yaliyotokea sio kweli kabisa, yalikuwa ni mawazo yake tu ya kijinga. Upo sawa madam? Ya, nipo sawa. Karibu, ingia tu. Alimjibu huku yeye akitangulia mbele na kukaa kwenye sofa, yani kabla hata mgeni, kutokana na kuvurugwa. Asante sana. Travis alijibu huku naye akiwa anakaa taratibu na kumtazama mwalimu huyo wa binti akihisi kabisa kwamba hayupo sawa, kwa sababu pale mlangoni alipomfungulia mlango alitulia kwa dakika moja nzima akiwa anamtizama tu bila kumsemesha chochote mpaka yeye alipomshtua. Mwalimu huyo alionekanika akiwa yupo kwenye dimbwi kubwa la mawazo au mshangao ambao Travis hakujua unahusiana na nini. Oh, samahani sana baba Tanya, mimi mwenyeji nimekaa kwenye sofa kabla hata yako mgeni wangu. Habari za Tanya zimenichanganya leo, ni mpaka nahisi kabisa kuvurugwa akili. Pole sana, wala usijali. Utatumia kinywaji gani? Juisi, bia au soda? Hapana, sitatumia chochote kile, asante. No jamani, haujala kitu chochote leo Travis. Ngoja basi nikakuletee tu chai kwanza unywe kisha ule, sawa? Akamwambia kwa kiinuka kwenye kochi, yani sofa. Madam Clara, hapana usi. No, mgeni kwangu hakatagi chakula. Mwalimu huyo alimjibu kwa kuelekea jikoni kwake kwenye nyumba hiyo aliyokuwa amepanga: sebule, choo, jiko na chumba cha kulala ni self contained. Oops. Travis akashusha pumzi ndefu. Madam Clara wakati alipokuwa akitembea aliatikisa kwa makusudi makalio yake makubwa, akigeuka na kumtizama mwanaume huyo kama anamtazama, lakini akamwona wala hamtazami. Akajigonga makusudi kidole kwenye stuli ambayo ilikuwa iko njiani. Uwi jamani! Alipiga mayowe akainama akashika kidole. Travis akageuka na kutazama kujua kulikoni, na ndipo alipokutana na makalio makubwa ya mwalimu huyo wa binti yake yakimtizama, na mtandio aliojifunga ukiwa umepanda kwa juu, mapaja yake yote yakiwa yako nje nje. Manake kwanza nitulie, kucheka staki. Travis alipogeuka alikutana na makalio makubwa ya mwalimu wa binti Tanya akiwa ameinama anaugulia maumivu kwa kuumia kidole. Akageuza shingo yake haraka haraka na kutazama pembeni, kisha akainuka huku shingo ikiwa inatazama upande upande, akamfuata mwanamke huyo kwenda kumsaidia. Travis bwana.
Sitaki kujisema hapa mimi. Kulikoni madam? Alimuuliza akisogea mbele. Nimejigonga tu kidole cha mwisho hapa kinauma. Ui, pole sana. Akachuma na kushika mguu wa mwanamke huyo kwenye kidole akaanza kuutizama. Madam Clara badala ya kukiangalia kidole chake akabaki anamtizama mwanaume huyo. Yaani ungejua Travis ambavyo unavyonishika basi mimi mwenzako hapa nabaki hoi. Ungenishika na pengine basi. Hivi hauwezi chochote kile kabisa kwangu jamani? Alijiuliza kimoyomoyo huku ananyosha mkono kutaka kumshika Travis mgongoni. Daddy, daddy. Mara wakasikia sauti ya Travis chumbani ikiita. Tanya ameamka. Travis aliinuka haraka haraka akiuacha mguu wa mwanamke huyo na kuelekea chumbani kwake, huku Madam Clara naye akifuata nyuma nyuma. Baba huyo wa Tanya akataka kupitiliza kuingia kwenye chumba hicho kwa kujisahau, lakini akakumbuka sio nyumbani wala chumbani kwake. Akaishia tu kushika kitasa cha mlango na ingia tu baba Tanya, haina shida. Madam Clara akamfungulia mlango akamkaribisha. Akatikisa kichwa na kuingia ndani na kumkuta binti akiwa ameamka amekaa kitako kitandani. Tanya, Tanya mtoto mzuri. Wote wawili walimkimbilia na kukaa kitandani pembeni yake. Baba, yuko wapi yule dada? Dada gani tena? Madam Clara huyu hapa. Yule dada aliyenunulia chips na soda yuko wapi? Aliyekununulia chips na soda ndio yupi wa Tanya? Ni mimi hapa niliyekuchukua na kukupata. Madam Clara aliongea akitaka kumziba mdomo msichana huyo ambaye alimkumbuka yule mwanadada aliyemsaidia ambaye hakumjua jina, yani Beatrice. Sio ya madam, kuna yule dada ambaye alinichukua akanibeba kisha kanunulia chips na soda. Mbona hajaja hapa, yuko wapi? Tanya alianza kuangua kilio. Sasa unalia nini mtoto mzuri? Babake alimvuta na kumpakata miguuni akimbembeleza. Huyu Tanya naye bwana anataka kuharibu isionekane mimi ndiye niliyempata. Nifanye nini hapa ili nimkatishe kabisa asiendelee kuropoka ropoka hapa? Nachotaka ni babake anikubali na kunipenda mimi kwa ninayokuwa namfanyia, hata kama sio mimi ambaye niliyemfanyia. Aliwaza kimoyomoyo huku akiwa anawatizama baba na binti yake. I just want to thank her. Madam taught us to thank people when they do us a good things that I want to thank her. I did not. Akamaanisha kwamba nataka nimshukuru tu. Madam alitufundisha kwamba kuwashukuru watu wanapotufanyia mambo mema. Nataka nimshukuru tu, sikufanya hivyo. Msichana huyo aliongea kwa Kiingereza ikiwa ni lugha ambayo anayoitumia sana kutokana na shule anayosoma ya mchepuo wa lugha hiyo ambayo vijana wa kizazi kipya hutumia msemo wa kwamba imeletwa na meli au imekuja na ndege, huku akilia. Anaota tu Tanya. Bebe mzuri, endelea tu kulala tu, baba ameshakuja hapa, kwa hiyo wala hata usiogope, sawa? Madam Clara alipotezea swala hilo akimshika msichana huyo na kumwekea mto akimlala taratibu ili aendelee kuchapa usingizi. Nafikiri ni muda wa kuondoka kwa sasa madam. Tutarudi nyumbani. Saizi usiku wa manane, saa 8 na madakika yake. Baba Tanya na mtoto mnaelekea wapi tena? Tutachukua bodaboda usijali. Bodaboda huku hazifiki siku hizi. Si umeona mwenyewe tu ulivyokuwa umeshushwa kule, kuna wezi kabisa wanaiba bodaboda na kuwaua kabisa madereva. Ungelala tu hapa hapa mpaka asubuhi na Tanya apumzike. Unajua kwamba umetembea sana leo. Nilimkuta mbali kweli wakati nikiwa nipo kwenye bodaboda. Alafu usiku vikundi vikundi vingi sana vya panyarodi, sijui manini manini ambayo yameibuka ibuka ibuka huko siku hizi. Yaani tabu tupu. Wanakaba watu tu na kuwapora na kuwajeruhi. Juzi tu hapa mmoja amekuta amekufa huko. Oh, basi ngoja nimwache Tanya hapa alafu mimi nitarudi tu asubuhi kuja kumchukua mapema au nitamtuma mtu. Mimi lazima niende nyumbani. Eti Tanya, utakubali kubaki mwenyewe bila baba hapa? Mwambie baba asiondoke bwana, mwambie alale. Baba usiniache, si unalala eh? Tanya aliongea akiwa anamnyoshia mkono baba yake. Usijali, nitalala mtoto wangu mzuri. Akamshika mkono wake. Safi sana. Haya ndio maneno sasa. Lazima ulale hapa Travis. Natamani lile ambalo niliwaza litokee. Madam Clara aliongea kimoyomoyo huku akitabasamu na mkono wake ukizichezea nywele za Tanya. Sawa, mimi nipo sebuleni najipumzisha. Tanya utalala hapa na mwalimu, sawa? Yes dad, do not leave me. Akimaanisha usiniache. Sikuachi. Ungelala tu hapa chumbani na mtoto. No madam. Lala naye tu. Mimi nitakuwa sebuleni pale. Travis akainuka na kuanza kutoka chumbani humo taratibu huku Madam Clara akimsindikiza kwa macho ya matamanio mpaka alipokuwa ametoka, kisha akamgeukia Tanya na kumbembeleza alale. Msichana huyo akarudi tena kwenye usingizi wake. Mwalimu akasimama na kwenda mlangoni, akafungua mlango na kumtazama Travis akiwa amekaa kwenye kochi amejilaza tayari, usingizi ulishampitia huku pangaboya ni fen likiwa linampulizia. Hatimaye muda wa kujitoa mhanga ndio huu. Madam Clara aliongea mwenyewe akishikashika manyonyo yake kifuani, akafungua mlango taratibu na kwenda sebuleni mpaka kwenye kochi ni sofa kubwa alilokuwa amejilaza mwanaume huyo. Akanyosha mkono taratibu na kuanza kukipapasa papasa kifua cha Travis. Baba Tanya ambaye alifumbua macho na kushika mkono mwalimu. Madam, Upande mwingine, mwanadada Beatrice alikuwa amejilaza kwenye viti stendi kuu ya mabasi ya mikoani, ambapo ndipo aliposhukia siku aliyokuja, akilala kwenye maboksi sambamba na watu wengine ambao walikuwa wanasubiri kusafiri asubuhi, waliowahi kwa ajili ya shida za usafiri wanapotokea, na wengine ikiwa ndio sehemu yao tu ya kulala kama siku zote. Na ndipo vikasikika ving'ola vya magari la jeshi la polisi akiwa anakuja kwa kasi sana. Watu wote wakaamka kutoka usingizini kwa mshtuko. Magari sita ya jeshi la polisi aina ya Defender yakasimama ndani ya eneo lile la stendi kuu ya mabasi, na askari wenye silaha wakashuka kwenye magari na kuanza kugawana upande wa kusimama. Watu hasa vijana ba mizigo na wapiga debe wakaanza kukimbia mbio mbio. Simama, hakuna anayeruhusiwa kuweza kutembea wala kukimbia. Risasi ilipigwa hewani. Beatrice naye akashtuka kwa hofu pamoja na mwanadada jirani yake ambaye alikuwa amelala naye karibu. Kuna nini tena jamani? Alimuuliza mwenzake huyo. Hata sijui mwenzangu. Mwenzake huyo naye alimjibu kwa akionekanika anahangaika, amejawa na wasiwasi kana kwamba kuna kitu kinachoendelea ambacho anakijua lakini anaficha tu, huku akiwa na mfuko mdogo hivi ameushika na kukunja kunja kifuani. Tumekuja kufanya msako na upelelezi hapa. Tafadhali asisimame mtu yoyote yule wala kutembea wala kuzungumza. Kuna wahalifu wawili ambao tunawatafuta, na ukisimama hapo hapo na wewe tutakuunganisha na wahalifu hao. Aliongea askari kwenye kipaza sauti cha kutumia betri, huku askari wenye mbwa wakubwa kwa ajili ya msako huo wakiwa wamekaa tayari kupokea amri. Watu wote waliokuwa ndani ya stendi kwenye eneo hilo la abiria walikaa chini na wengine wakilala kabisa. Tutoroke, tutakamatwa hapa, tutoroke. Yule mwenzake alimhamasisha. Tutoroke twende wapi? Beatrice akamuuliza huku akiwa anatetemeka. Watakupiga risasi wale, twende, sio askari, ni majambazi wamekuja kuua watu. Mwanadada huyo aliinuka akamshika mkono Beatrice, ikabidi ainuke naye. Mwanadada huyo akaanza kukimbia na Beatrice akiwa nyuma naye anakimbia, akajikuta anaamini maneno ya jirani yake huyo. Simameni nyuma yake. Askari aliwapigia makelele lakini ndio kwanza wakakazana. Yule dada akiwa mbele, Beatrice akiwa nyuma. Na ndio askari mmoja aliachia risasi ikampita Beatrice ikimkosa kosa na kumpata yule dada wa mbele aliyekuwa anamshawishi kwamba akimbie, ikapita mgongoni mwake na kutokea kifuani. Damu zikaruka juu juu, akaanguka mzima mzima kifudifudi. Beatrice akishuhudia tukio kwa macho yake mawili. Bana. Kwa macho yake mawili Beatrice alishuhudia mwanadada huyo aliyekuwa ameongozana naye akipigwa risasi ambayo ilipenya mgongoni mwake na kutokea kifuani. Anaanguka mzima mzima kifudifudi. Beatrice ambaye alikuwa akimfuata nyuma nyuma bila kujua akageuka na kunyosha mikono yake juu akajisalimisha kwa hofu huku akitemeka. Askari wakamfikia na kumshika mkono huku mbwa wakiwa wanambwekea. Watu wote wakapatwa na taharuki huku wakiwa wanaziba masikio yao kutokana na mlio huo mkali wa risasi. Askari wakauzunguka mwili wa mwanamke huyo waliyekuwa wamemtwanga kwa risasi ambaye alikwisha poteza maisha. Damu zilimtoka na kujaa sakafuni mithili ya bomba la maji. Wakampekua pekua na kumkuta na mfuko mdogo aliokuwa ameuchomeka kifuani kwenye matiti akiwa na kete kadhaa za madawa ya kulevya, na walipompekua zaidi kwenye nguo yake kubwa kiunoni aliyokuwa ameivaa alimkuta na silaha na yani bastola ndogo, yani pistol. Mwili wa marehemu huyo ukafunikwa na askari ukabebwa tayari kupelekwa kwenye gari, na Beatrice akatiwa pingu mikononi akibaki ametoa macho akitemeka tu akiwa hajui kosa lake ni nini. Mimi sio mwenzake na huyu, simjui. Alijitetea akilia kwa machozi mpaka kamasi zikimtoka. Twende wewe, lijambazi la kike na muuza madawa wewe. Askari walimsukuma huku watu wote wakimshangaa na kumsikitikia. Kumbe mwenzake aliyelala naye karibu alikuwa ni mwanadada anayeshirikiana na majambazi na wauza madawa kulevya, akitumiwa kutunza vitu vyao wakati wanapokuwa wamepatwa na matukio, na lengo la yule dada kumwamsha Beatrice wakimbie ni ili amtumie kama kinga pindi askari watakapomshambulia. Lakini kama wahenga wasemavyo, Mungu si Athumani au Joni. Risasi ilimpita Beatrice na kumpata yeye mwenyewe mhusika mkuu na kumkatisha uhai wake. Mwili wa marehemu huyo uliingizwa kwenye gari jingine na Beatrice akapakizwa kwenye gari jingine. Sio kistaarabu, ila kwa kusukumwa kama mzigo akafikia kulala kifudifudi na magari hayo ya askari yakaanza kuondoka kwa kasi sana. Beatrice akiwa haelewi kinachoendelea alijikuta akiwa amezungukwa na askari wenye silaha nzito nzito wakimtizama kwa macho makali sana. Akatamani kuzungumza, aulize angalau swali, lakini askari mmoja wa kike mwenye nguo za kiraia akamwonyeshea ishara ya kidole mdomoni akimtaka anyamaze azungumze kitu, la sivyo angempiga na kitako cha bunduki. Usiku wa saa 9 Beatrice alijikuta akichukuliwa mpaka kwenye kituo kikuu cha polisi makao makuu, akavutwa kwa kushushwa kama mzigo mpaka mguu wake wa kulia ukateguka. Akaingizwa ndani ya kituo hicho makao makuu ya polisi mpaka ndani ya chumba cha mahabusu chenye giza nene na kinachotisha, akasukumwa huko na mlango wa chuma ni nondo ukafungwa.
Akabaki amesimama ametoa macho akishikilia nondo za mlango. Nimekosa nini jamani? Simjui yule mtu. Akapiga makelele huku akiwa anaangua kilio kikali kweli kweli. Upande mwingine, mwalimu wa Tanya, Madam Clara, alijikuta mkono wake ukidakwa alipoanza kumpapasapasa Travis kifuani. Madam vipi? Alimuuliza akiwa anamshangaa, kisha akainuka na kukaa kitako. Hamna. Nilikuwa tu na alikosa cha kujibu akiuma meno. Kuna tatizo lolote? Hamna, kuna kitu tu ambacho nilikuwa nataka kukuambia Travis, lakini niambie tu, usiogope. Hutanifikiria vibaya. Alimshika mkono akiutazama. Kwa nini kufikiria vibaya madam? Je, ni kuhusu mapenzi? Travis alikwenda moja kwa moja kwenye hoja, ni pointi ya msingi. Madam Clara akageuka pembeni kwa aibu. Samahani sana Travis, nielewe vibaya kuhusu hisia zangu juu yako. Mimi siwezi kuelewa vibaya hata siku moja. Ila tu nilikuwa naomba kitu kimoja. Kipi hicho Travis? Mwalimu huyo aliuliza huku akiwa anajiweka vizuri akisubiri kwa hamu kitu hicho anachotaka kuambiwa na Travis. Nitakwambia siku nyingine. Samahani. Ungeniambia tu sasa hivi Travis, huoni kama utakuwa umeniacha njia panda tu na maswali mengi sana kichwani? Sio kibaya, ni kizuri tu, ondoa wasiwasi. Ni kipi sasa Travis? Unawaza nini kuhusu Clara? Nani mimi? Naam, wewe hapo. Travis alimjibu mwalimu huyo wa binti akageuza uso pembeni na kushusha pumzi kabla ya kujibu swali hilo. Nawaza mengi tu juu yako, lakini kubwa alisita kidogo. Kubwa lipi? Nakupenda sana Travis. Samahani kama nitakuwa nimekuudhi. Wala hujaniudhi kabisa. Usijali, lakini kwa sasa hivi naomba uniache nipumzike kidogo. Nimechoka. Sawa, pumzika. Usiku mwema madam. Sawa. Usiku mwema pia Batanya. Asante. Travis alijibu na kujilaza tena, akageukia kwenye kochi akimpa mgongo mwanamke huyo ambaye alishusha pumzi na kumtazama, kisha akainuka taratibu na kurejea chumbani kwake alipokuwa msichana Tanya amelala. Akafungua mlango na kumtazama tena baba Tanya, kisha akaingia chumbani na kurudisha mlango taratibu bila kelele, akasogea na kuegemea ukuta. Hivi ni mwanaume wa aina gani huyo anayekwepa mitego yangu yote namna hii? Mbona kwa mwili wangu jinsi nilivyo hakuna mwanaume ambaye niliyemtaka ambaye aliweza kuchomoa kwenye mtego wangu mpaka waume za watu pia walinasa. Alijiuliza mwenyewe, na ndipo alipoona simu kitandani ikiita, akaifuata akijua kwamba ni ya kwake, na alipotazama vyema haikuwa yake, ilikuwa ni ya Travis. Muda ule alipokuwa amekuja kumtazama binti yake chumbani, kumbe aliisahau, ilimponyoka mfukoni alipokuwa amekaa kitandani. Akaifuata na kuishika, ikaendelea kuita tu. Alipoitazama namba ya anayempigia akakuta jina limeseviwa Nancy Office. Akaipangua simu hiyo janja na kupokea, kisha akaweka sikioni bila kusema chochote kile. Halo, sema shida yako. Madam Clara alijibu. Mwanadada huyo aliyepiga simu akasita kidogo kuzungumza kwa sekunde kadhaa hivi. Samahani, mwenye simu yuko wapi? Amepumzika, amelala. Kwani hujui kama ni usiku saa hizi mpaka unapigia waume za watu simu? Unatafuta nini labda? Madam Clara alijibu na simu hiyo ikakatwa. Akaitazama na kusonya, akaizima kabisa na kuiweka kwenye stuli, kisha akakaa kwa hasira kitandani na kujifikisha fikisha nywele zake tu kichwani. Nani tena unayepokea simu ya Travis usiku wote huu? Ina maana kwamba amerudiana na mkewe au amepata mwanamke mwingine? Mbona toka mambo ya ajabu sana. Kesho lazima nifuatilie ni nani huyo ambaye anayeingia kwenye anga zangu mimi. Na aliongea mwenyewe na kuiacha simu yake kitandani. Akashuka taratibu na kutoka chumbani kwake akielekea nje chooni. Wakati akiwa anaelekea chooni, mara akasikia minong'ono jikoni usiku huo wa saa 9 ikielekea saa 10 alfajiri. Ikabidi aelekee jikoni kwa mwendo wa kunyata akaone nini ambacho kinaendelea. Nini baba jamani, sitaki mimi nenda chooni bwana. Niache bwana. Akasikia sauti ya dada wa kazi anayosigela akiwa analalamika. Ah bwana we, kidogo tu. Tukamalizane tu huko chooni kidogo tu alafu nichangamshe damu na wewe. Mbona sasa unakuwa mchoyo mchoyo hivyo ka? Mzee huyo baba yake Nancy alimwambia msichana huyo akimvutavuta mkono. Mama akijua na dada Nancy nitafukuzwa kazi baba bwana. Ah, hawezi kujua. Kwanza mimi ndiye ambaye naye kulipa bwana. Hebu nipe kidogo tu. Alimvuta akiwa anamtekenya tekenya kiunoni, Nancy akiwashuhudia tu akiwa amejibanza, na kwa bahati mbaya akahisi kitu kikiwa kimemgusa miguuni, akashtuka na kupiga mayowe akiluka, na ndipo alipowashtua baba yake pamoja na dada wa kazi yani house girl, ambao waligeuka na kumwona Nancy agundua kumbe alikuwa akiwatazama baba yake, akatoa macho kweli kweli. Oho. Nancy alipiga mayowe baada ya kuguswa na kitu mguuni, akabaki ametoa macho akimtazama babake mzazi na dada wa kazi ambao nao walitoa macho akipigwa na butwa baada ya kufumaniwa wakivutana vutana. Mzee huyo akimtaka kimapenzi msichana huyo dada wa kazi ambaye naye alionekanika ni sitaki nataka. Nyau. Kumbe aliyemgusa Nancy alikuwa ni paka wao wanaishi naye nyumbani, akiutikisa tikisa mkia wake akawaacha na kuendelea na safari yake tu ya kutalii ndani ya nyumba hiyo kubwa, Akiacha kizaazaa kati ya baba, binti na msaidizi wa kazi za nyumbani ni house girl, wote wakiwa kimya kwa sekunde kadhaa, huku Nancy akitikisa kichwa chake kwa masikitiko. Nasra, hebu nipashie maji ya kuoga, anajisikia joto sana usiku huu sasa, hata sijui ninaoma. Mzee huyo alizuga alipomwona bintiye. Dada huyo akashindwa kujibu, akabaki akiwa anatetemeka kwa hofu baada ya kugundua kwamba Nancy alishawaona, ingawa baba Nancy alijifanya kuzuga. Maji ya kuoga usiku wa manane, inakaribia alfajiri. Mambo ya kweli ya baba? Na kwa nini usimamishe mama mpaka unamwambia huyo? Ah, mama yako amechoka Nancy. Alafu unajua ni kwamba yaani baba wewe kweli unakufanya mambo kama haya kweli baba? Baba yangu mimi na utu uzima huo? Alimkatisha kabla hajamaliza kuzungumza. Nancy, mimi nimefanyaje kwani binti yangu eti? Mimi ni kwamba tu nilikuwa tu nimetoka hapa najisikia tu joto, sasa ndio huyu hapa msichana akaanza kuniitaita tu, sijui eti baba njoo njoo huku kuna panya, sijui eti kuna nini, sijui nini. Ndio nikawa nimekuja kumsaidia kuona huyo panya sijui ni mdudu sijui ni nani Muongo baba, unadanganya jamani. Dada Nancy, mimi wala baba sijamuita huko Nilikuwa nimelala zangu tu chumbani na mtoto ndo akaniita akaniambia kwamba kuna kitu anataka kuniambia, ndo nikawa nimetoka hapa, akanivuta huku jikoni, alikuwa ananishikashika tu na mimi sitaki, ndo ishi hapo hapo. Kelele mara mkubwa wewe. Huna haja kuongea maneno mengi. Nancy alimnyamazisha dada huyo wa kazi. Mimi nimekuita wewe binti saa ngapi? Hebu acha uongo wako msichana Na utu uzima wangu wote huu mimi unanikosea adabu. Haina haja utetezi mwingi baba. Nimeona muda mrefu sana. Sema ninyi tu hamkuniona mpaka huyo paka alipokuwa amenigusa na kunishtua. Siamini kama baba unaweza kumfanyia mama mambo kama hayo sasa. Bado hata siamini kabisa. Na tafadhali usije kumwambia mama yako basi. Ni shetani ambaye nilipitia shetani tu. Huyu binti kila muda ananitegatega, ndo tatizo hilo yani. Sasa ndio ikawa hivyo. Usimwambie mama yako tafadhali sana. Usimwambie Nancy. Hatunielewa kabisa, na kama unavyokuwa unamjua mama yako yeye kitu kidogo tu anabeba mizigo yake na kwenda kwao. Mzee huyu alimbembeleza bintiye akitaka kumshika mkono. Niache wewe mzee, usinishike. Ni ile kabisa tu mama abebe mizigo yake na kuondoka kuliko kuvumilia huu ujinga ambao unaofanya humu ndani ya nyumba. Niache babu, usinishike. Aliutupa mkono wake. Kuna nini ambacho kinaendelea hapa? Mara ikasikia sauti ya mamake Nancy ambaye alitoka chumbani baada ya kusikia kelele jikoni. Wote watatu wakatazamana. Nancy, usimwambie mama yako tafadhali binti yangu, please please. Babake aliongea kimoyomoyo huko akiwa amejawa na wasiwasi, akiwa anamtazama binti huyo aliyekuwa amemuongelesha kwa lugha ya macho. Nancy akiwa naye anamtazama babake ambaye alikuwa anatemeka mikono kwa hofu na akatabasamu tu. Mama, ni kwamba upande mwingine mwalimu wa Tanya binti wa Travis, Madam Clara, alikuwa amesimama kwenye mlango wa chumbani kwake akimtizama mwanae huyo ambaye alikuwa amejilaza kwenye sofa akiuchapa usingizi. Sawa, leo hii nimeshindwa zoezi langu lakini bado sijakata tamaa. Nitajaribu tena, bado Tanya atabaki kuwa chambo cha kukunasa Travis. Siwezi kabisa kukuacha hivi hivi. Alishapumzi Madam Clara. Mara akaitwa akivutwa upande wa kanga aliokuwa amejifunga, akashtuka na kugeuka nyuma. Akamwona binti wa mwanaume huyo. Tanya, umeamka? Alimuuliza, na wakati huo Travis akafumbua macho yake baada ya kusikia mazungumzo, hasa sauti ya bintiye, akakaa kitako. Tanya, mbona umeamka sasa hivi mama? Naye aliuliza akiwa anainuka na kumfuata binti huyo ambaye alikuwa amesimama na mwalimu wake. Nataka kukojoa. Lakini madam, mbona umesimama unamtazama sana baba? Madam, amekufanya nini? Tanya alimuuliza mwalimu wake huyo huku akiwa anamtazama usoni. Ah, oh, huyu mtoto sasa anataka kuniumbua huyu. Ijulikane kwamba nilikuwa nimesimama hapa muda mrefu sana nilikuwa namwangalia babake. Aliongea kimoyomoyo akitafuta cha kumjibu msichana huyo mdogo, binti wa miaka 6 tu lakini mwenye heka heka haswa. Upande wa pili, mwanadada Beatrice kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa ndani ya kituo cha polisi. Hajawahi hata kukisogelea kwenye maisha yake yote tangu azaliwe, yani hata kuingia tu kusikiliza au kuleta kesi za watu wengine hajawahi. Hata mlango wa kituo cha polisi hajawahi kukaribia, lakini leo ameingia mpaka kwenye chumba cha mahabusu kabisa, tena akiwa peke yake. Ndani kukiwa na giza totoro, mbwa akibuma mwilini akibaki anajipiga piga tu, huku akiwa amekaa kitako chini baada ya kusimama kwa muda mrefu akiwa amejawa na wasiwasi, mashaka na hofu kwa pamoja ndani ya chumba hicho cha kutisha, tena mwisho kabisa kwenye kona. Akisikia maongezi ya mahabusu wengine ambao walikuwa wamefungwa pamoja kwenye vyumba vingine, giza likiwa totoro, hakuna hata taa na dirisha likiwa liko juu kabisa ambalo wala hata halipitishi mwanga wa kutosha wa taa za nje kwa sababu lilikuwa ni na matundu matundu tu na lipo mbali sana. Mimi kosa langu liko wapi? Mbona nimefungiwa huku? Yule dada mbona mimi sikumjua jamani? Alikuwa amelala na mimi tu pale, wala hata sina mahusiano yote na yeye. Jamani.
Alisikitika mwenyewe na wakati mlango wa chumba chake cha mahabusu ukafunguliwa na akashtuka na kusimama, akamwona askari mmoja ba mtu mzima hivi akiingia taratibu bila kelele. Oh, hujalala tu binti? Sijalala afande, tafadhali hebu mnitoe humu ndani. Mimi sihusiki kabisa na yule dada, simjui. Sasa mbona mlikuwa mko wote pale mnataka kukimbia? Tena kama hujui, kwa taarifa yako ile risasi iliyokuwa imerushwa ilikuwa imekulenga wewe uliyekuwa uko nyuma, ila ni muujiza ya Mungu tu ikawa imempata wa mbele yako, la sivyo na wewe pia ungelikuwa ni marehemu sasa hivi. Baba huyo askari mtu mzima aliongea kwa kipandisha pandisha vizuri suruali yake kiunoni ambayo ilikuwa inampwelepweta akiukaza mkanda. Kweli afande, mimi wala sihusiki. Shughuli zipo nyingi sasa za kufanya, kwa nini sasa mnajiingiza kwenye mashughuli hatari kabisa kama yale ya kushikana majambazi kwa msichana mrembo kama wewe? Unataka eti kuhatarisha maisha yako bure tu? Ulipaswa wewe nyumbani ukimpikia mume wewe. Unaonekana kabisa kama umetokea kijijini huko. Unatoa ngapi ulioacha kijijini kwenu? Aliongea huku akiulegeza mkanda wake na kufungua kabisa. Sina mtoto yoyote yule afande. Naishi na bibi na babu yangu tu. Na nimekuja huku kwa ajili tu ya kuweza kufanya kazi za ndani ili nipate pesa ya kuwatunza. Oh, pesa tu. Mimi nitakupa, naona hata usijali. Na humu utatoka asubuhi. Nitakushughulikia swala lako kabisa kabisa, yani kuhusu hilo wala hata usijali. Alimjibu akiwa anaongea kwa sauti ya chini. Baba huyo askari akicheka cheka tena kumtazama Beatrice tangu juu mpaka chini huku akimulika kwa mwanga wa tochi ya simu yake ndogo. Asante sana baba, Mungu atakubariki. Haina haja ya kunishukuru sawa. Alimjibu akiwa anamshika mkono na kumvuta. Baba, mbona wewe mtu mzima bwana? Yaani mpaka nimekufuata huku na kukuonesha nia kuweza kusaidia hujanielewa tu. Lakini baba una tulia. Nipe kidogo tu, la sivyo utaozea jela humu humu. Askari huyo alimjibu akimziba mdomo na kumvuta kabisa kifuani kwake, akamkaba kiunoni ili asifurukute. Beatrice akabaki akiwa anahangaika akijaribu kujinasua. Niache afande, niache, staki. Beatrice aliongea kwa tabu akiwa ameziba mdomo na baba huyo mtu mzima ili asipige kelele. Unaona kilungu hiki nitakutwanga nacho kichwa. Yaani tulia, tubadilishane bidhaa hapa. Nipe kidogo ninachokitaka na mimi nikupe kikubwa nikutoe humu ndani uende ulayani, au wewe unataka kuozea humu ndani? Mbona wenzako wengi sana nimewatoa humu ndani na hawakuwa wachoyo kama wewe? Askari huyo alimwambia akipandisha gauni la Beatrice, msichana mwenye misimamo yake katika maisha, mwili wake ukiwa haujawahi kuguswa na mwanaume kwa namna yoyote ile. Alijikuta akishikwa kiuno na askari huyo mtu mzima lakini mwenye tamaa mpaka akavuka mipaka yake ya kazi. Beatrice ikabidi atulie kwa sekunde kadhaa akiwaza jinsi ya kuweza kujinasua mikononi mwa mwanaume huyo mwenye nguvu kweli kweli. Sawa, nakupa. Niache basi, utaniumiza. Kweli, hayo ndo mambo sasa. Kidogo tu, cha haraka haraka tu, unajua kabisa tena humu ni mahabusu. Alimwambia akimpa nafasi ya kugeuka ambao alikuwa anaisaka kurudi na uvumba. Wakatazamana uso kwa uso, macho kwa macho, na askari huyo akibaki na cheka cheka tu akiwa anafungua zipu ya suruali yake. Beatrice msichana mpole na mkimya lakini mkorofi sana. Unapotaka kuvuka mipaka yako kwake hakulaza damu. Akaruka mzima mzima na kumtwanga askari huyo kichwa kidevuni. Akakosa uwiano ni balance na kujikuta akiwa anaanguka mzima mzima chali kwa kishindo mpaka chini, akiwa ameshika suruali yake ambayo ilikuwa inataka kumporonyoka. Kikasikika kishindo kikubwa na kisha akamrukia askari huyo kwa juu na kumkalia akianza kumtwanga makonde. Unathubutuje kunishika kiuno changu wewe? Unathubutuje kunigusa? Wewe binti, unaniumiza, nitakuua. Mimi ni askari, uniogopi? Afande alilalamika, akashindwa kujinasua, akabaki amekinga tu mikono yake kuzuia makonde alikuwa anatandikwa. Ungekuwa ni askari usingesubutu kunishika mwili wangu. Beatrice alimjibu askari huyo mtu mzima, akajitutumua na kufanikiwa kuweza kumshika mwanadada huyo kwa nguvu na kumlaza chini, akamkalia kwa juu. Unacheza na mimi wewe binti? Unadhani kwamba leo utatoka salama humu ndani? Nitakushughulikia ipasavyo uta. Oh. Kabla hajamaliza sentensi yake alipigwa na goti kwenye sehemu zake za siri, yani nyeti. Akamwachia mwanadada huyo na kusimama akiwa amejishika akiugulia maumivu, na wakati huo askari wenzake watatu wakaja mbio mbio baada ya kusikia kelele. Kuna nini tena afande Mchopa? Huyu binti alikuwa anajaribu kutoroka nikawa namzuia. Alimshtakia uongo kwa askari wenzake. Hapana, sijataka kutoroka, huyu afande alikuwa anataka kunibaka ndo nika. Nyamaza mwanamke. Mtoeni, mwamisheni kule kwa mahabusu wenzake kule. Askari wa kike alionekanika kuwa na cheo kuliko wenzake aliwaambia askari wawili aliofuatana nao, wakaingia taratibu ndani ya chumba hicho cha mahabusu na kumshika Beatrice, wakamtoa na kumpeleka kwenye chumba kingine walipokuwa mahabusu wengine wenye kesi za kawaida lakini wa jinsia yake ni wa kike. Kisha askari huyo akamfuata afande Chopa ambaye alikuwa bado amejishika nyeti kwenye suruali yake anaugulia maumivu. Mbona unanitazama sana afande? Nilichokisema ni cha kweli kabisa. Na kuonya afande Mchopa, ukiendelea na tabia hiyo sitakuvumilia, nitaongea na uongozi wa juu kuhamishia hapa. Mwanamume huyo aliongea kwa kumkazia macho kisha akageuka na kutoka taratibu.
Unadhani unaweza kunitoa kirahisi rahisi hapa kituoni? Hapo unajidanganya wewe mwanamke. Utabaki kuwa mwanamke tu. Huwezi kushindana na mwanaume. Na nitashinda tena hasa mimi Machopa. Hiko cheo chako hicho siku sio nyingi itachukuliwa na mimi ndio nitakaye kuchongea. Afande Mchopa aliongea kimoyomoyo naye akatoka ndani ya chumba hicho cha mahabusu akiwa wa mwisho kabisa kutoka, wakati wa Beatrice akiwa kwenye chumba kingine na wanawake wengine akiwa amesimama tu kutokana na kukosekana nafasi ya kukaa. Wote wakiwa wamelala kwa kubanana banana, lakini wakimtizama mgeni huyo ambaye alikuwa ameletwa usiku usiku, wakinong'ona kwa chini kumzungumzia. Mwanamke mmoja tu ambaye alikuwa amesimama yuko macho, hajalala kama wengine. Unaonekana mgeni, hujawahi kabisa kupitia maisha haya, aliulizwa. Ndio, sijawahi kabisa. Sasa kwa nini ukaingia kwenye matukio makubwa ya uhalifu hayo ya ujambazi? Maana mimi nipo muda mrefu sana hapa nasubiri kesi yangu mahakamani. Chumba ulichoingizwa ni cha wenye kesi nzito nzito. Sasa nikategemea kwamba mtu mwenyewe utakuwa na muonekano fulani hivi hasa wa kesi yako, muonekano wa kigaidi hivi Lakini nashangaa kuona mtu mwenyewe mlaini laini tu hivi. Nimesingiziwa tu, wala sijafanya kweli tukio kama hilo. Sasa na wewe si ungejiongeza tu na ukamalizana na huyo tu askari ukaachiliwa tu, au unataka ubaki humo tu sote, maana hata kesi huna? Hapana, siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Basi endelea kusota humo. Misimamo mingine ina mazingira yake, lakini sio humo aise. Mwanamke mwenzake huyo walioko wamesimama wote kwenye mlango wa nondo wa chumba hicho kikubwa cha mahabusu aliongea akiwa amefungwa wanawake zaidi ya 20 kwenye chumba kimoja. Na wakati huo Afande Mchopa akapita kitokea kule kwenye chumba cha mahabusu alichokuwa Beatrice peke yake, ambapo waligaragazana. Alipomuona mwanadada huyo kwenye mlango wa chuma, yani nondo wa makao yake mapya, akamsogelea taratibu akamkata jicho. Umeuchezea moto msichana, lazima ukuunguze tu. Mimi ndiye Afande Mchopa. Alimtisha na kuondoka taratibu huku akiwa anapandisha pandisha suruali yake ambayo ilikuwa inampwepweta kiunoni. Upande mwingine Nancy bado alikuwa na mamake na babake pamoja na dada wa kazi, yani house girl aitwaye Nasra. Nauliza hapa kuna nini kinachoendelea? Mbona sipewi jibu? Mamake aliuliza kwa mara nyingine, maana kulipita ukimya wa sekunde kadhaa bila ya swali lake kujibiwa na yeyote. Macho ya baba na dada wa kazi yakiwa kwa mwanadada huyo, wote wakisubiri jibu lake kama litaweza kuwaokoa ama litaweza kuwachomesha kabisa kwa mama huyo mwenye nyumba ambaye alibaki ametulia tu akisubiri kujibiwa. Mama, hakuna kitu, ni hivyo tu kwamba tulimsikia Nasra akiwa analalamika tumbo tumbo. Ndio mimi nikawa nimetoka na baba akawa ametoka hapa kuja kumwangalia. Nancy alijibu akidanganya. Babake akashusha pumzi ya kushukuru kwa kuokolewa kwenye tanuru hilo la moto, maana kama Beatrice angesema ukweli basi pasingelikalika. Nasra akabaki anatazama pembeni tu kwa aibu. Tumbo tena, we Nasra, umpata nini? Au ndo mimba imeingia tayari ya yule kaka jirani ambaye nilikuwa nimewakuta mkiwa mnatekenyana? Hapana mama, sina mimba, kichwa tu kinaniuma. Oh, tumbo tu ambalo linanisokota. Alijikuta akiwa anachanganya kutokana na uoga. Nancy akatoka haraka na kurejea chumbani kwake, akajitupa kitandani akiwa amekasirishwa sana na alichokikuta kwa babake na dada huyo wa kazi. Na muda huo simu yake ikaita, akatazama namba, ilikuwa ni ya Travis, akaipokea na kuweka sikioni bila hata kuzungumza. Nancy, niambie unaendeleaje? Safi tu, alijibu kwa mkato. Ulinipigia simu maana nimekuta namba yako kwenye calls log hapa, kuna tatizo lolote? Ilishapokelewa simu yako. Na nani? Mimi sikupokea, labda ilijipokea yenyewe. Nilishaongea na mkeo, bye, alijibu na kukata simu. Aliongea na mke wangu? Mke wangu yupi tena, kivipi? Nancy anamaanisha nini? Travis alijiuliza maswali huku akiwa anamtazama Madam Clara, mwalimu wa binti yake Tanya. Travis alimwangalia mwalimu wa Tanya, Madam Clara, kwa sekunde kadhaa bila kuzungumza chochote kile, akiwa ameshikilia simu mkononi. Mbona nitazama sana namna hiyo? Baba Tanya, kuna tatizo? Kwani ulipokea simu yangu ukazungumza na aliyekuwa amekupigia? Hapana, kwa nini? Hamna, nimeuliza tu. Alijibu akitikisa kichwa huku Madam Clara akiwa anachezecheza nywele za Tanya. Ni mimi kweli nilipokea simu hiyo ya huyo mwanamke aliyekuwa amepiga, na natamani kweli nimuone kwa macho yangu mwenyewe. Ni macho kwa macho, uso kwa uso, nimkomeshe. Hawezi kabisa kuchukua mikononi mwangu kwa jinsi ambavyo ninavyokupenda. Sitakubali hata mara moja. Najua sio mkeo maana mmeachana. Najua kabisa anapambana kama mimi tu ninavyokuwa napambana, lakini asijisaulishe kuwa kombe ni langu mimi na mshindi si mwingine ila ni mimi Clara. Ndiye nitakaye kuwa mama wa kambo wa Tanya na mke wako wa ndoa siku moja. Wait and see, Travis. Aliongea kimoyomoyo kwa kitabasamu, na kumbe Tanya alikuwa ameinua tu uso wake anamtizama mwalimu wake huyo usoni kwa umakini, akimwona alipokuwa anatabasamu bila kusemeshwa na mtu yoyote yule. Daddy, Madam Clara is smiling at you. Akimaanisha kwamba baba, Madam Clara anakuchekea. Aliongea. Tanya, mimi sijatabasamu mbona?
Jamani wewe mtoto, yani mbona unataka kusababisha watu wafikirie mengine lakini no, mwangalia baba alafu kacheka. Babangu kwani ni mbaya? Hapana, babako mbona mzuri sana Tanya. Na anapendeza sana, anavutia, msafi, mtanashati, ana lugha nzuri sana, anajali na sifa nyingine kede kede zaidi ya hizo nilizomuorodhesha hapo. Madam Clara aliongea akijifanya anamwambia Tanya huku akimtazama Travis kiwiziwizi ambaye alikuwa anawatazama tu. Tanya, imetosha maswali. Hebu kapumzike tuondoke mapema. Travis aliongea. Sitaki kulala mimi baba. Nataka kumuuliza Madam Clara tena. Niulize tu mwanangu. Sasa kama baba ana sifa zote hizo, Sasa mbona akae na mama? Wanakaa mbali mbali. Sasa kama baba ana sifa zote hizo, sasa mbona akae na mama? Wanakaa mbali mbali huko. Na mama atarudi lini kwa baba tukae wote? Ina maana kwamba mama atakuwa mpendi baba? Tanya, unauliza maswali gani hayo? No baba Tanya. Mtoto ana haki ya kuweza kuelewa na kuelezwa, wala si kwa ubaya. Nani binadamu anatakiwa kuweza kuambiwa hiki kinaenda hivi na hiki hapa hakiendi hivi. Mwache, nitazungumza naye tu chumbani. Twende binti yangu mzuri. Madam Clara alimshika mkono binti wa miaka 6 akaingia naye chumbani taratibu. Oh, Travis alishusha pumzi akibaki akiwa amejishika kiuno kutokana na maswali magumu na mazito ya binti yake Tanya aliyekuwa ameanza kuuliza maswali. Wakati huo Madam Clara ambaye alikuwa anaingia na Tanya chumbani akiwa mlangoni aligeuka na kumtazama baba Tanya kwa kumchungulia. Unadhani nitamwambia nini Tanya huko chumbani? Lazima nimuulize tu ubaya mama yake ili asiendelee kuwazawaza kwamba atarudi kwako Travis. Na mimi ni muda wangu sasa kuweza kuutumia vyema kuonesha wema wangu wote kwa msichana huyo ili asahau kabisa kuhusu mama yake. Madam Clara aliongea na kuingia chumbani taratibu akaufunga mlango wakimwacha Travis sebleni. Basi bwana, kuna kucha mapema asubuhi Travis anaamka na yeye na bintiye Tanya wanaondoka nyumbani kwa mwalimu wa bintiye huyo baada ya kumshukuru sana kwa aliyowafanyia. Madam Clara ambaye aliwasindikiza mpaka karibu na barabarani kisha wakapanda kwenye pikipiki yani bodaboda na kuondoka, akawapungia mkono kuaga mpaka walipokuwa wametokomea kwenye upeo wa macho yao, kisha yeye akarejea nyumbani kwake. Nyumbani wote walikuwa wameamka tayari wakimsubiri Tanya kwa hamu sana ili wampokee. Mama Travis, bibi wa msichana huyo mdogo wa miaka 6, alikuwa hatulii akitembea tembea bustanini akimsubiri mjukuu wake huyo, na ndipo honi ya pikipiki iliposikika mlangoni na mlinzi akalikimbilia geti na kufungua. Pikipiki kaingia ikiwa imembeba Travis na binti huyo ambao walisimama. Tanya akashuka na kukimbia haraka haraka kumkimbia bibi yake. Grandma, akimaanisha bibi, mjukuu wangu ulikuwa wapi jamani? Walikumbatiana. Nilikuwa nipo kule mbali kabisa. Nilienda kumtafuta mama. Nilitaka kwenda kwake bibi. Sasa mbona hukuniaga bibi jamani? Kwa nini? Unajua kabisa nilivyo mimi bibi yako na wewe na kuona bibi kwangu sasa Tanya, Jamani jamani jamani. Umenitesa sana bibi. Bibi yake alimwambia, naye akipenda kumuita mjukuu wake kwa jina la utani la bibi. Nimekumisi sana bibi. Tanya aliongea akiwa amemkumbatia bibi yake ambaye alimpiga piga mgongoni. Nimekumisi zaidi mjukuu wangu mpenzi. Bibi yake naye akamjibu, na wakati huo ghafla Travis akamshika mkono binti huyo wa miaka 6 na kumvuta akimtoa mikononi kwa bibi yake na kuondoka naye haraka haraka. Daddy, where do you take me? Akamwambia bwana nipeleka wapi? Utapaona tu. Alimjibu akimtembeza haraka haraka akampandisha ngazi na kuingia ndani sebuleni. Tanya, unampeleka wapi mtoto? Mama yake alimwambia akiwa anawafuata nyuma nyuma huku akiwa amejaa wasiwasi mwingi kuhusu mjukuu wake huyo kutokana na jinsi alivyochukuliwa na babake. Mama, nina mazungumzo mafupi na Tanya tafadhali. Travis alimjibu na kuongoza moja kwa moja hadi chumbani kwa binti huyo, akaingia naye na kufunga mlango wa ndani. Wengine wakaishia nje akiwemo bibi wa Tanya. Walipofika chumbani kwa binti alimkalisha chini kisha yeye akasimama na kukunja mikono kifuani huku akimtizama Tanya. Mtoto huyo alipomwangalia baba yake aligundua kuwa hali ya hewa imeshachafuka tayari, maana uso wa baba yake ulibadilika wala haukuwa wenye tabasamu ila ni mkali na wa kutisha mithili ya simba mwenye njaa. Daddy, do not beat me. Akamwambia usinipige baba. Tanya alijitetea huku akiziba masikio akiwa hatamani kabisa babake azungumze chochote kile kwa wakati huo, alijua lazima akaribiwe tu. Hupendi kupigwa Tanya? Yes daddy. Good. Kama hupendi kupigwa sasa kwa nini unathubutu kufanya vituko? Yaani mpaka unatoroka hapa nyumbani na kutusumbua? I just want go to mommy. Akimaanisha nataka tu kwenda kwa mama. Oh, kwa mama si ndio? Ndio unatoroka sio? Ungeibiwa huko nje au ungepatwa na jambo lolote ile baya, mtoto mdogo kama wewe ingekuwaje huko? Nilitaka kumuona mama siku zote. Waga na kuonya kwa maneno, lakini kwa jinsi ulivyofanya basi sitakusamehe leo. Lazima nikutandike viboko uelewe lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili pia.
No daddy, utaniumiza, usinipige. No. Tanya aliposikia habari za fimbo alinuka haraka haraka na kupanda kitandani akiogopa. Travis akachomoa fimbo yanichelewa nyembamba hivi kwenye mfagio. Kumbe alikuwa ameficha mgongoni kimya kimya. Njoo hapa haraka sana. Shuka chini Tanya hapa kabla sijakufuata huko. Daddy no, daddy no. Tanya alianza kulia kabla hata hajapigwa. Wala machozi yako leo siangalii, lazima tu nikutandike. Baba Tanya, usimpige mtoto, mwache. Hebu fungua mlango. Nitazungumza naye tu mimi bibi yake, lazima tutanielewa tu. Usimpige mtoto tafadhali. Bibi Tanya aligonga mlango akiwa amejawa na wasiwasi mwingi baada ya kusikiliza kilio cha mjukuu wake chumbani kama ilivyo kawaida ya kina bibi na babu jinsi wanavyokuwa wanaelewana na wajukuu zao kushinda wazazi wao, yani baba na mama. Mama, nakumbuka na baba mlinitandika sana mpaka nikanyoka, nikakuwa katika malezi mazuri. Tanya wala simtandiki kwa kiwango kile. Namgusa tu kidogo hapa leo. Hili ni kati yangu na binti yangu, tafadhali mama, hebu tuache kidogo. Travis alimjibu mamake na ikasikika sauti ya Chelewa kwa mbali akimtandika binti ya Tanya ambaye alipiga kelele akilia kwa lugha zote, Kiingereza na Kiswahili. Wakati wa shangazi Nikita na mama ndugu tu wa familia hiyo aliyekuwa amesimama na bibi Tanya mlangoni wakisikiliza. Alibofya simu yake na kumpigia mama Tanya, ni Georgina. Ikapokelewa lakini hakuzungumza. Kimya kimya akaitegesha mlangoni ikawa iko hewani ili mama Tanya asikie kilio cha binti. Hello, binti yangu analia nini? Nikita, mbona huongei? Sauti ya Georgina iliuliza upande wa pili wa simu huku bibi Tanya akiwa hajui kinachoendelea pembeni yake. Furaha yangu siku zote ni kuona tu amani ya nyumba hii ikiwa inavurugika. Enjoy sauti ya binti yako Georgina. Naamini kwamba lazima uje kuchafua hali ya hewa hapa kwa jinsi usivyopenda binti yako aguswe. Shangazi Nikita aliongea kimoyomoyo na kumkatia simu mama huyo wa Tanya. Basi sawa msikilizaji, wakati tunasubiri moto kuja kuwashwa hapa, tutauota, yani tutaota huo moto kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Till Death, yani mpaka kifo. Beatrice yuko mahabusu. Hatujui anatoka vipi. Mchopa katangaza vita na yeye. Sawa. Madam Clara anatangaza vita na Nancy aliyepiga simu usiku. Anasema kwamba anajua naona pambana kama mimi, lakini kombe ni la kwangu, yani ligi lazima ashinde yeye. Au sio bana? Haya. Mcharuko kapigiwa simu hapa, binti anatandikwa fimbo. Anavyokuja na spidi ya kimbunga, tutamtuliza kwenye sehemu ya 4. Mtunzi ni Elia Gwaeje, director ndio msimuliaji. Na kukumbusha tu kwamba ndani ya SMix hapo ukiingia utaipata sehemu ya 4, ya 3 na ya 4, afu utakuwa na ya 5 na ya 6. Huna haja ya kulipia zilizopita, utalipia kuendelea hapo kwenda mbele. Ziko sehemu mbili mbili kwa bei ndogo tu. Ile jaleja unaendelea kuenjoy. Hivyo hivyo kwenye WhatsApp nambari 0677062012. Kama unatumia iPhone njoo kule, au sio bana? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea ndani ya Mpaka Kifo. Kumbuka ni simulizi ya mapenzi, na kama hujaipata simulizi ya I Miss You, isikilize, alafu mwishoni nitapiga kula kwamba ipi kali kati ya I Miss You pamoja na hii simulizi ya Till Death. Itafute hiyo simulizi. Alafu mwishoni kabisa tutaambia kwamba ipi kali. Tunapiga kula pale, au sio? Poa poa.